Ya milioni 5 useme, tutaongea Kizungu. Mgeni wetu wa heshima wa siku ya leo Kipchumba Murkomen, mgeni mwenye amekuwa hapa ndugu yetu Felix Koskei, wageni wote PSS walio hapa wakiongozwa na PS Hume na wageni wote Gavana Chamgei biikab Kapkugo. Obendi kanisa bichu? Bwana Yesu asifiwe. Okata kole. Obendi kanisa maana biikab Kapkugo. Mimi nimefurahi sana kwa sababu ya muda, nataka niseme nimefurahi sana. Unajua Onesmus, wewe umechelewa kidogo. Nikikuja hapa nilikuwa nadhani ni mambo ya kitamaduni peke yake. Lakini wakati nimeketi pale, mimi nataka niseme shukrani kwa wenye walipanga hii sherehe. Kwa sababu kando na kiutamaduni pia nilipata kujua wamechukua nafasi nzuri, wakaunganisha watoto wale wajiwezi, wakashughulikia familia wale wajiwezi, wamekuwa wakipelekwa shule. Na pia nimesikia hata sasa kuna wanafunzi wanaenda shule through e-culture ya hapa Kapkugo. So nataka niseme shukurani sana. Na nataka nishukuru Miriam na timu yako. Nataka nikushukuru sana. Unajua tumesikia historia ikisemekana watu wote wa Kalenjin walitoka hapa Kapkugo, sisi wote. Lakini niko na question mark kidogo Kapondi. Kama sisi wote tulitoka hapa, sisi shamba yetu iko wapi? Hiyo tu ndio tunataka tuulize, mtupe haki yetu ndio tujue tulitoka hapa. Sasa mkituambia sisi wote tulitoka hapa na hatuna share hata pointi moja, so my friend, ujipange alafu tuoneshe. Lakini nataka niseme ya kwamba cha muhimu sana, hata kama sisi tulitoka hapa origin, lakini kenye imetuleta hapa leo ama kenye nimefurahia sana ni ile imetuunganisha sisi zote. Kwa sababu huyu msichana mdogo mwenye ametoka kule Nandi, hiyo sasa ndio kuwa Mkenya. Mambo ya ukabila tuwache. Unaweza toka all the way from Baringo na ukuje ufanye kazi hapa Kapkugo. Unaweza toka hapa Kapkugo uende ufanye kazi Elgeyo Marakwet. Hiyo mimi nataka niseme pongezi sana kwa wenye walipanga hii maneno, na PSS wetu walio hapa, Miriam, nataka waandike majina yao alafu watembelee. Kwa sababu hii kazi ya kusomesha watoto, mimi nauliza nyinyi wote wa Kapkugo, mnajua huyu mtu amesimama hapa? Onge nao? Onge njiji? Si mnasikianga kidogo wanasemanga si kwenda shule. So nikipata watu wako na mashida ya shule, mimi naingianga hapo kusomesha hawa, ndio hii maneno wasipate shida kama yangu. Najua nimekuwa na matatizo mingi sana hapo. Nimefanyiwa kesi kotini miaka 8.5. Hata hii karatasi ni mbaya, sijui ni gani. So sitaki mtu mwingine afanyiwe kesi jamani. So tusaidiane sisi wote tusomeshe watoto. So mimi na watu wangu na makampuni zangu nitatafuta milioni 1. Miriam, utakuja uchukue ili muongezee hawa wanafunzi, tutengeneze hii kitu iwe real. Kwa sababu nimeongea na Miriam ako na plan. Tutengeneze hii kitu iwe yenye every year tutakuwa tukikuja hapa. Ha? Na vile vile pia Miriam na timu yako isikuwa hapa peke yake. Tafuta Bomet, tafuta Kericho, tafuta Elgeyo Marakwet, tafuta wapi ikuwe kidogo kidogo, lakini tufungie hapa Disemba. Tufungie sisi wote hapa Disemba. Anaole na big up Kapkugo. Umite hata ya mwisho. Nataka niwaombe. Nchi yetu inaongozwa na propaganda mingi sana. Na nataka niseme nikiwa hapa Mount Elgon. Mnajua watu wengi wamekuwa wakikashifu serikali ya Kenya Kwanza. Na ukweli wa mambo, hiyo mambo yote 1 plus 1, 10 plus 10 ni ukabila. William Ruto alipata hii serikali unga ikiwa 250. Leo unga ni 90 shillings. William Ruto alipata hii serikali dola ikiwa 164, 160.
Leo dola ni 100, 127. Alipata mambo mingi imeharibika, lakini ametengeneza. Lakini sasa kuna tu maneno mimi sielewi, lakini hiyo maneno yote itapita, kwa sababu hata wenye wanapinga SHA, nimepata kwa message yangu, kwa simu yangu, watu wengi sana wanasema SHA inalipa. Na mimi nataka niwahakikishie, hakuna siku hata wewe unaweza fanya harusi uoe bibi halafu hata ati siku ya tatu, siku ya nne atakuwa na maneno, halafu baada ya exactly siku ya harusi atakuwa na mtoto baada ya mwezi 9. Sasa ingine anachelewa mwaka moja, mwaka mbili, halafu hata akishazaliwa analelewa. So tupatie William Ruto nafasi na tuwache ukabila. Unajua kuna watu wako na umaarufu wanafikirianga hii nchi ni yao. Hii nchi ni ya Wakenya milioni zaidi ya 50. Tupendane na tushikane. Mtu mmoja ndiye anaongoza, rais ni mmoja, watakuwa wawili, watakuwa watatu. Na saa zingine mwenzako akipata msaidie. Gavana Lusaka leo hawezi kuwa gavana kama watu hawana ana watu kwa mgongo wake wanamsaidia. Na ndio mimi nataka niwaombe Wakenya wote tuungane, tushikane, tuache ukabila. Hii ndio maneno yanataka ifanyike. Nimesikia Umi amesema walikuwa wapi, walikuwa wapi, walikuwa wapi. Sisi zote tunajua tumetoka kona fulani fulani. Fanya maneno kwa hiyo kona, lakini the end of the day tujue sisi wote ni Wakenya na sisi wote ni kitu moja mbele ya Mwenyezi Mungu, na hakuna nchi nyingine. Hii ndio nchi tuko naye, na ni wa promise. Wakati ya Kibaki kulikuwa na mlima kubwa sana, lakini Kibaki akienda alikuwa anaulizwa kama anaweza endelea. Hata huyu William Ruto mnamdharau kwa sababu ya ukabila na upuzi iko Kenya hii ya mtandao. Ataongoza na mtamtamani siku nyingine. Mwenyezi Mungu awabariki sana.